Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Kenya is part of the East Africa region, and as a region, of course, you try to compare and contrast on how things are happening. The truth is that all of these countries in East Africa are now preparing their 2023-2024 financial bill or budget that need to be passed in the National Assembly and work towards that bill. I always tell you here that before a government or any individual, you go into spending, first of all, you don't collect money, then you plan on how to spend. When you go to finances, it's very clear. First of all, you prepare a budget. Hauna pesa. First thing, just prepare budget. After preparing budget, now you will start to work towards on how to get money to fund that budget which you have already prepared. Ukitengeneza budget hauna pesa yote. Kishamaliza, now you work toward the budget. Kwa hivyo, serikali ya Kenya haina pesa. Serikali ya Uganda na Tanzania pia hawana pesa. Isipokuwa wanatengeneza budget wakiwa na madhumuni ya kwamba watapata pesa ya kuendeleza ile bajeti ambayo wametengeneza. So Kenya has prepared, as is proposing their 2023-2024 financial budget, which they have placed at 3.64 trillion shillings. You come to Tanzania. Tanzania, they are preparing their 2023-2024 financial budget, and the budget has been placed at 2.53 trillion shillings. Ya Kenya imeshakuwa juu tayari with a close to 1 trillion shilling. You go to Uganda, they are also preparing their 2023-2024 financial budget, which is standing at 1.91 trillion shilling. Already Kenya is ahead of that of Uganda with 1.5 trillion shilling. So that tells you that Kenya has the highest financial budget compared to what Tanzania has, compared to what Uganda has. For information, Kenya has only 53.1 million people as a population. That means Tanzania has the highest population, which is standing at 63.6 million people, and Uganda has 45.9 million population. So it is Tanzania with the highest, then Kenya followed, and then Uganda comes as number 3. Above all, Kenyan William Ruto's government has the highest budget compared to Mama Suluhu, Samia Suluhu, compared to Museveni. The question is why? Mbona ya Kenya iko juu kuliko hizi nchi zingine? Yeye tukiangalia kuna other issues that comes in. Why? Kwa mbona ya Kenya iko juu? Tell me in the comment section. Wale watu wenye wako kwa mambo ya economist, those who have more knowledge in economy, start giving us comments there and then kutuambia kwa comment section, kwa nini hii ya Kenya iko juu, mpango ni upi? Ukiangalia Tanzania wako na nchi kubwa, landmass is bigger than Kenya, population is big. Kwa nini Kenya iko na budget ya juu kuliko hizi zingine? Now we are continuing the panel discussion, but just a quick request for those who are watching and you are not subscribed, please consider subscribing. To the returning subscribers, I must say thank you so much, and again to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, in as much Kenya has the highest budget, what you should know is that Tanzania has been exporting goods in terms of food to this country. Uganda has been doing the same. Lakini sijui kama kuna chakula ambayo huwa inatoka Kenya ikienda Tanzania ama ikienda Uganda. Kile najua ni kwamba kuna mwekezaji wa maziwa ambaye ako Kenya Na pia ako na biashara ya maziwa Uganda. Na pia iko Tanzania. Huyo ni Uhuru Kenyatta. So ukiona maziwa ikitoka, maziwa ya Uhuru itoke Kenya ikienda Tanzania ama Uganda, hapana. Ako na farms ziko Tanzania na Uganda. So maziwa inakuja huku ni ile ameprocess kutoka Uganda akileta hapa Kenya. Yeye inamaanisha amewekeza wapi? So beneficiary wako wapi? But again kuna maziwa hapa Kenya ambayo haiendi huku kwingine. So definitely Kenya has become a consuming country from Uganda and Tanzania. So kwa nini tuko na bajeti ya juu kuliko hao wengine? One thing that comes out clear first is that William Ruto want to punish Kenyans because meeting this budget means you collect taxes. There's no any other means they have put in place to collect this money. They want to collect it through taxes. Kwa sababu hakutuambia ya kwamba ni pesa ngapi anaweka kwa Mumias Sugar Company so that hiyo pesa irudi in terms of what they are going to sell. Hajatuambia hiyo. Hajatuambia njia gani anataka kutumia kufight corruption kwa Kenya Airways so that ile pesa inapatikana kwa Kenya Airways can come back and fund the government activities. Hajatuambia. Instead, anapanga kuanza kuuza kampuni kama Sony Sugar, Nzoia Sugar, Bamburi Cement, Kenya Meat Commission. Hajatuambia ni njia gani atapigana na ufisadi huko ili wapate pesa ambazo zitakuja to fund his ambition in terms of what he promised during campaign. What happened here in Kenya is you put the budget high, alafu wanapanga kuiba pesa ya wananchi. I still ask my question here. Priority gani yenye serikali iko nayo Kenya yenye Tanzania haina? Kama ni SGR wanajenga kule, huku Kenya tunajenga. Ukiangalia population Tanzania wako nayo ya juu kuliko Kenya, lakini mbona bajeti ya Kenya ikuwa juu kuliko ya Tanzania? Tulipotelea wapi? So if you check on this budget, you find that Ruto want to milk Kenyans dry compared to what Museveni want to do in Uganda, because the Uganda budget is favorable. It is just 1.9 trillion, which is not higher than what is in Uganda or in Tanzania or Kenya. That means it's a little bit fair. They can manage to collect because again you're checking on a population. But if you check on population ya Kenya hii ushuru anaweka hapa Ruto si ya kumaliza wananchi. Ya Tanzania iko favorable. Population iko hapo juu kuliko Kenya, lakini ile wanatarajia kukusanya kupitia kwa ushuru ni kidogo kuliko ile Kenya nataka kusanya. Ndio maana unaona wizi wa Ruto unakuja hapa kwa njia hii. Ameweka 3% ya house levy kwa hiyo budget yake. Hiyo ni njia ya kunyang'anya wananchi pesa yao, ukiwadanganya utawapea nyumba ambazo hazitakuweko. Tanzania hawajaweka mambo kama hayo kwa bajeti yao. Hiyo mambo haiko kwa bajeti ya Uganda. So inaonyesha kwamba Ruto anataka kuibia tu Wakenya. Sasa ameweka hapo tena mambo mengine ya kuja kata watu mshahara yao. Saizi wanataka waanze kata watu mshahara. Iende kwa hiyo mambo ya house. So kama unataka kata watu mshahara ambao tayari washafinyika, unakusudia nini? You will end up paying like half of your salary to the government, then you remain with another half. It means you are working for the government and the money you earn go back to the government. You remain with the peanut. Njia yenye Ruto anataka kusanya nayo hii pesa sio ile njia Tanzania wanataka kutumia na Uganda kusanya pesa yao. Ndio maana unaona bajeti ya Kenya iko juu, sababu kuna mpango mzima wa kuibia Wakenya. Today Ruto is increasing the The taxes on landlord, watu wanajenga hizo nyumba za kukodisha, kama anaongeza tax kwa watu kwa landlords, the question is who will bear that burden? Ni tenant. Tenant ni wewe na mimi wenye hatuna nyumba yenye tunakodisha. So ukiongeza kodi hiyo inapelekwa tu kwa mtu mwenye anakaa kwa hiyo nyumba. So inamaanisha wewe gharama ya kulipia nyumba inaenda kupanda juu, na wewe ndio utalipia, mwananchi wa kawaida. Tayari umefinywa. Go and check now on the percentage that you want to move from 8% to 16% taxes. It means they want to double. That's why Kenya has a budget of 3.64 trillion, which will never be realized in really development on the ground. The money will be finished in corruption. So, in as much Kenya has the highest budget, it will never reflect in terms of development. Badala ya kuajiri watu, yeye anafuta watu. So hii pesa ni ya kwenda wapi? Kazi kwa vijana ilitolewa na mambo tu ni kuongeza ushuru, na hakuna njia yote amepanga kwamba Kenyan farmers will have their produce sold outside Kenya. Kwa nini sisi hatuwezi lima na tuuzie wa Tanzania ama wa Uganda, lakini hao wanatuuzia? Yet hakuna mpango mzima wa kuongeza hii budget, alafu utoe gharama zozote huwa zinakuwa kwa njia ya kufanya ukulima so that farmers can do better. It tells you that Kenya government under William Ruto is the worst. Hii budget ingekuwa at 8%, it will be something close to what Tanzania and Uganda is having as of now. Now you understand why.